Tugeukie sasa kwenye kamati za Bunge ambapo mwandishi wetu anaripoti kuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeagiza kusimamishwa kwa miradi yote mipya inayotarajiwa kutekelezwa na shirika la hifadhi za jamii NSSF hadi hapo itakapopokea na kupitia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kujiridhisha na utendaji wa shirika hilo.
Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa baada ya kufanya ziara katika ofisi ya mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Sei Mwanga inasomwa na mwandishi wetu Mbozi Katala.
Wajumbe wa kamati ya Bunge wakiwasili katika ofisi za mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta hifadhi ya jamii SSRA jijini Dar es Salaam katika hitimisho la ziara zao za kukagua miradi ya serikali. Mara baada ya kupokea taarifa ya utendaji wa SSRA, mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa akatoa maagizo ya kamati ya kusitishwa kwa utekelezaji wa miradi mipya ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF.
Kamati pia inaiagiza SSRA pamoja na serikali kuhakikisha kwamba miradi yote mipya ambayo NSSF inataka kutekeleza isimame haraka, ili sasa tuweze kujiridhisha kwanza na hesabu ambazo zimefanyika. Tunaiagiza serikali SSRA kusimamia hilo.
Kamati hiyo pia ikaagiza kusimamishwa kwa ujenzi wa jengo la ofisi ya makamu wa rais baada ya kutoridhishwa na ubora wake.
Jengo lile si salama, na kwamba sisi kama kamati tunaiagiza wizara kusimamisha malipo yote na kwamba wahusika wote ambao wamehusika na kutoa ushauri na ujenzi wa jengo lile, hatua kali za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na hatua za madai na jinai.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na walemavu Anthony Mavunde amesema serikali itafanyia kazi mapendekezo ya kamati hiyo, huku mkurugenzi mkuu wa SSRA Irene Isaka akieleza changamoto zinazoikabili mamlaka hiyo.
Yalivyowasilishwa tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi kama ambavyo kamati imetuagiza. Yako masuala ambayo tulikwisha kuyaanza tayari, hasa mabadiliko ya sheria ya SSRA tutaendelea nayo, lakini wametuagiza pia kuhusu NSSF, tumeyapokea yote na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi.
Kwenye kuunganisha mifuko na wenyewe wameunga mkono na pia wamependa tuendelee kushirikisha wadau kwa upana wake na kuzingatia ule utaalamu actually ile tathmini ambayo imefanyika ambayo imependekeza namna gani tuweze kuunganisha mifuko.
Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria pia imeshauri SSRA kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya sheria za mifuko ya jamii na kuwekeza katika maeneo yatakayomsaidia mwananchi wa kawaida ikiwemo kilimo, ufugaji, elimu na michezo. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.